Ni uchaguzi ambao utahitajika ama uwe na kitambulisho cha NIDA, ama uwe na leseni yako ya kama wewe ni dereva, ama uwe na pasipoti yako, ama uwe na kadi ya bima, uwe na kitambulisho chochote kinachokutambulisha wewe kwa jina lile ambalo utajisajili. Kwa hiyo, lakini pili, ili la uchaguzi mkuu, zoezi la uchaguzi mkuu, daftari la uboreshaji wa taarifa kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu kwa sisi Tanga utafanyika mwakani Januari. Kwa hivyo sasa hivi chochote tunachozungumzia hapa ni kwa ajili ya serikali za mitaa na wote wanahusika. Uwe na kadi ya kupiga kura, unatakiwa uende ukajisajili, kwa sababu ile kadi ya kupiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Kwa hivyo ndio maana tunasema wananchi wote, ukishafika miaka 18 uwe na kuendelea, uwe na kadi ya kupiga kura ambayo ulipata zamani, uwe hauna ile kadi, wewe wote kwa pamoja tunastahili kujiandikisha kwenye daftari ya wapiga kura, kwa sababu kura hizi ni za serikali za mitaa na utaratibu wake ni kujiandikisha kwenye daftari la wakazi.